Huyu kiumbe akanitoa. Sasa I'm coming. Wanakwambia usiku wa dana kukawii kucha, kila mmoja akashusha tupsi yake. Hatimaye tarehe 8 mwezi wa 8 tunakuja kukutana na hawa viumbe wazurumaji wa kombe langu la ngao ya jamii. Hakika leo maswali yetu tunakuja kumuuliza ni kwamba sisi ni askari tuliopigwa risasi kule Mkwakwani Tanga. Sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni, alotupiga risasi huyu kiumbe. Maumivu unakwenda kumgea huyu kiumbe, maji ataitama. Na ukiwauliza sasa hivi, ukimuuliza sasa hivi, bwana, unazungumzaje mechi kuelekea saa moja moja, utasikia neno baya bwela. Yaani timu mbovu, neno baya bwela ndio kikosi chenyewe. Sasa huyo baya bwela saa moja tunakwenda kumnyosha, tunakwenda kumduvua mapema. So wanasema sisi tuna wazee, wao na vijana. Sasa siku zote mtoto hawezi kuvaa suruali, lazima umvalishe pampers.
Wanasema nyinyi mna wazee alafu mna vilema.
Vilema. Sasa hivyo vilema hivyo, angalia kwanza kwenye mechi ambayo tumecheza kule wapi South Africa, zilikuwa zina kificho. Mechi ya kwanza tumecheza na timu ambayo inashiriki michuano ya nani, Bundesliga, timu kutoka Ujerumani. Tumecheza na T Galaxy ya pale pale South Africa, mechi haina kificho. Tumecheza na mme wake alimwambaka goli nne kwenye klabu bingwa, unabisha, tukamwamba pale goli nne zile zile tukajirudisha.
Mme wetu yupi mzee Utopolo?
Dube nani yule?
Hata Red Arrows si mke wetu. Hata Red Arrows si mke wetu.
Kaizer Chiefs mme wenu. Sasa mimi nimekwenda kuyalipa yale lotendewa. Sasa tunakuja leo, tunakuja kumuonyesha soka la Afrika linapigwa pigwaje. Soka kwamba kuchukua kombe, watu wanachukuaje chukuaje makombe. Ukizungumzia mi kombe, makombe yote ninayo mimi. Kombe la ligi ninalo, kombe la FA ninalo, kombe la Toyota Cup ninalo, kombe la Safari Lager ninalo, makombe yote ninayo mimi.